Taifa linawategemea, kanisa linawategemea, watoto wanawategemea, sijui baba anawategemea. Wajibu wenu huo una deni ndani yake. Deni hilo ni kubwa sana, na hivyo sasa lazima kila ambacho mmepewa mkiambukize kwa wengine, kila ambacho ni chema mnapaswa kukiambukiza kwa wengine. Mtakatifu Sati huyu alikuwa anaambukiza yale maisha ya imani kwa wengine, kwa wanachuo wenzake. Sasa wewe lazima ujiulize, unaambukiza nini wengine? Unaambukiza utakatifu au unaambukiza kinyume cha utakatifu ni nini? Kinyume cha utakatifu, poleni. Hiyo hiyo basi, au unaambukiza mbingu au unaambukiza moto wa milele, si ndio? Yaani kuna hicho tu, na kupima hicho, angalia matendo yako. Ukitenda jambo jema, ujue unaambukiza wengine mbingu. Ukitenda jambo baya, unaambukiza wengine moto wa milele. Wajibu wako mama. Na katika nyajibu nyingi ambazo zipo, wajibu wa pekee kabisa ambao nauona kwa haraka haraka, mojawapo ni malezi. Mama ndiye mlezi. Na kwa hiyo sasa, kwa tafakari yangu, ukiona mtu yeyote amekuwa vizuri duniani, mchango wa mama uko pale. Au nyewe mnasemaje? Yaani ukiona tu mtu amefanikiwa, amefikia pazuri, mchango wa mama upo, kwa sababu ndiye anayeanza kumlea huyo. Nakumbuka kati tunajifunza labda elimu juu ya malezi ya watoto, kuna hatua mbalimbali ambazo mtoto anapitia, lakini ukianza hizo za hatua tu za awali awali, unaona kabisa jinsi tabia ya mtoto inavyotengenezwa. Na nyie akina mama mnajua kuitengeneza vizuri. Sitaki kuzungumzia hizo hatua za labda kama tumboni, humu amezaliwa, lakini mtoto amekuwa, utamwona mama labda ananunua kitu anampa mtoto, na kisha mpatia mtoto anamuomba tena na yeye. Yaani kwa mfano kama ni peremende nini amenunua anampa mtoto, alafu bado mama anamuonyesha ishara ya kumuomba mtoto. Hapo maana yake nini? Kwa nini huwa mnafanya vile? Nyie si ndio akina mama na maiki mnayo hapo. Kwa nini mnafanya nini? Mnataka kuwafundisha nini watoto kwa kufanya hivyo?
Tunafundisha kuwa mkarimu.
Nawafundisha kuwa wakarimu, si ndio? Kumbe baadaye tukimwona mtu ni mchoyo, mama yake kipindi hicho hakufanya hicho kitu. Na kuna kina mama ambao hawataki kuwalea watoto. Sasa atajifunzia wapi hayo huyo mtoto? Na mngekuwa hamjaonyesha dalili ya kuchoka, nawezekana ningeongelea mengi juu ya haya, kwa sababu naona wengi watoto ndio wanaharibika huku chini kwa sababu pengine ya malezi. Ila hata kama mmechoka, naona kuna nyuso chache bado zinakodoa.
Wanasema tuongee tu.
Sasa saa hizi labda niongelee mambo matatu haraka haraka kwa watoto, hatua tatu tu za msingi kabisa kwenye malezi ya watoto. Mtoto akiwa na umri wa mwaka mmoja, mnatambua vizuri kwamba mtoto hadi umri wa mwaka mmoja atakuwa tayari ameshaota meno kwa hali ya kawaida, si ndio? Kweli uongo? Mtoto anaota meno akiwa ni miaka mingapi? Miezi mingapi? Hiyo hiyo, lakini walau tumejua hadi mwaka mmoja mtoto anakuwa ameshaota meno, lakini mtoto ananyonya mpaka miaka mingapi? Miwili eti. Ukiachana na wale wa mwendo kasi. Sasa kumbe kwa mantiki hiyo, Mtoto akiwa na mwaka mmoja ana meno lakini bado ananyonya. Pale katoto huwa kana tabia ya kung'ata wakati kananyonya, kanang'ata, si ndio? Kanajaribishia meno kama yanakata, alafu kakikung'ata kanafurahia zaidi wakati wewe unaumia, si ndio? Na unaona kanafurahia kukung'ata. Pale usipokuwa makini, unaweza ukatengeneza tabia njema ya mtoto au tabia mbaya usipokuwa makini. Baadaye tutakuja kuiona hiyo tabia baadaye kabisa, mtu ameshakuwa mzima, labda mzee kama mimi hivi, unamwona jamaa akikutendea uovu, akikutendea ubaya, yeye ndo anafurahia wakati wewe unaumia. Hiyo tabia ilitengenezwa huyu mtu akiwa na mwaka mmoja. Na nani ambaye alikuwa analea hapo? Ni mama. Kwa hiyo lazima uone kwamba una wajibu wa kutengeneza tabia tangu akiwa mdogo. Haya, miaka miwili pale tunakutana na wanasema mafunzo ya usafi kwa lugha ambayo nimeona inafaa kwa wakati huu, lakini wanasema ni toilet training. Wangapi wameelewa? Yaani mtoto akiwa na miaka miwili tayari kameshaanza kujifunza sasa masuala ya kujisaidia. Na penyewe usipokuwa makini, unaangalia mtoto wako anajisaidiaje. Sisi mama zetu walikuwa wana, kwa sisi wa zamani, ananyoosha miguu tu hivi, si ndio? Kinyoosha miguu anakuweka hapo katikati ya miguu miwili, unamaliza pale, baadaye atajua. Lakini siku hizi kuna poti eti. Sasa jaribu kuzungumzia ile ya kawaida kwamba sasa katoto kameshafikia huo uwezo wa kujua kabisa saa hizi nataka kujisaidia au la. Sasa kengine labda kanajisaidia hapa, baadaye kanajisaidia pale, kanajisaidia pale. Usipo irekebisha hiyo tabia, baadaye ndio hiyo unakuta mtu anaishi maisha bila utaratibu, hana utaratibu, hata usafi hana usafi, yaani mchafu. Usizani kwamba amejifunzia huko bwana, amejifunza akiwa na miaka hiyo, miaka miwili. Yaani lazima ukimwona mtu tabia yake leo unaweza ukaivuta ukaona maisha ya utotoni yalivyokuwa, malezi aliyoyapokea akiwa mtoto. Basi hatua ya tatu niwaambia, tulikuwa na wakiwa na miaka 5, ni hatua nzuri kabisa kwa malezi. Ni kipindi ambacho mtoto anaonyesha anaweza akawa nani. Hapo anajionyesha kabisa. Kama kanapenda upolisi, utakaona kanavyoigilizia kuwa ka askari askari. Utakaona kama kanapenda mpira, utakaona kanavyopenda mpira mpira. Kama yule mtoto ana kipaji cha uongozi, utaona jinsi akiwa na wenzake, jinsi anavyojitahidi kuwaongoza, kuwavuta, kanajifanya kenyewe ndo ka kiongozi. Utaona kipindi hicho. Kesho ya mtoto unaweza ukaipima kuanzia akiwa na mwaka 0 hadi miaka 5, unajua kabisa huyu tayari umeshamtengeneza mtoto au mtu wa namna gani. Maana yangu ni kwamba narudi pale pale, wajibu wenu akina mama ni mkubwa kama mlivyoimba kwamba wewe, hebu anzisha tena mama, tuone.